Kwenye investment hapa, investment kwa lugha nyepesi ni kuwekeza. Mtu mmoja anaitwa Dr. Mike Murdock. Unaweza ukanoti jina lake baadaye ukamfuatilia tu, Dr. Mike Murdock. Sasa Dr. Mike Murdock alisema investing is the loss of the present to advantage the future. Yaani unapowekeza unakubali kupoteza kwa sasa ili ufaidike baadaye. Sasa investment ipo maeneo yote, mpaka kwenye biashara pia humu ndani investment ipo. Ndio maana muda ule nilisema watu wengi wamegawanyika kwenye makundi mawili, kwa sababu hapa kwenye investment inategemea hizi mbili kwanza, unless kama tunasema mjini wewe umezaliwa tayari, tunasema una silver spoon, yani umezaliwa tayari ni wakishua, umekuta kwenye bank account yako kuna milioni 100 au milioni 200 ambayo unaweza ukakaa nyumbani na maisha yako yakaendelea, ukachukua hiyo hela ukaingiza mahali na ikawa inakuzalisha nyingine bila kufanya chochote. Hiyo inaweza ikawa ndo strategy yako wewe, lakini kwa wengi hapa investment ni hatua ambayo tutaiona huko mbele wakati naendelea. Sawa?